Azam kwanza, Azam wanayo timu sikatai, lakini sio timu ile ya kucheza na Simba eti ipate matokeo timu yao ya Azam bado. Sikatai timu wanayo. Sio ile timu, sisi tunatengeneza timu na Azam timu wanayo, lakini sio ya kusema eti ya kupata matokeo ambapo icheze na Simba. Kwa sasa hivi bado itabidi wasubiri kwanza. Lakini sisi timu yetu tunaitengeneza, lakini huku tunapata matokeo. Na naamini kutokana na jinsi ya mwenendo huu tunakwenda nao kwa hii timu yetu hii. Ujue nyuma mwiko sasa hivi yani wachukulieni kama kawaida, kama watu wamoja ambao walikuwa wamepagawa na kuchanganyikiwa. Kwa sababu naweza kusema wamepagawa na kuchanganyikiwa kutoka wanashindwa kufanya mambo yao. Umeona? Ila wanaangalia yale mambo sana ya Simba. Kwa sababu hata vitu vingi wao bado kama wanavipesti kwa Simba, yani wanakopi kwa Simba, ila hawataki kuvionyesha ile waziwazi. Kwa sisi wapenzi wa siku nyingi ndio tunajua. Sio wale wa sasa hivi kama watoto wadogo kina Ally Kamwe hawezi kujua. Sisi ndio tunajua kwamba nyuma mwiko kuna vitu ambavyo bado wanavipesti kwa Simba. Kwa sababu Fadlu kuna vitu ambavyo anaviingiza pale Simba na viona vingi sana. Kidogo kimfano kama rotation hizi anafanya za wachezaji sasa hivi wanacheza cheza na nini wengi, hata hao nyuma mwiko sasa hivi kidogo naona kama wanataka kuingia kwenye kuiga hizo kwenye rotation. Lakini sasa ukiangalia wale wachezaji wao hawajazoea mambo yao rotation hizo, sababu wamezoea nani ni wale wale. Sasa kwa hiyo matokeo yake sasa ni inakuwa sasa hakuna kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo matokeo yake ndio hivyo hapo unavyoona. Ila sisi tunapata matokeo mechi yetu na Azam, hatuna shida. Yaani tunashinda, hatuna shida. Sisi ndio maana nikasema mwandishi kwamba sisi tunatengeneza timu. Kwa hiyo kama sisi tunatengeneza timu, hatumwangalii yeye kwa sababu yeye yupo kileleni. Yeye mwache akae kileleni. Kwa hiyo mwisho wa picha mwisho itaonekana kwamba nani ambaye yuko juu na nani ambaye yuko chini. Kwa hiyo sisi hatukai eti tumwangalie yeye yupo kileleni. Yeye yupo kileleni na yeye angalie kwamba yupo kileleni, yeye ana mchezo mingapi? Kwa sababu hata kuhusu swala la mchezo, yeye yuko juu kwa mchezo anaongoza. Ametuzidi mchezo. Kwa hiyo yeye mwache akae kileleni na sisi tutacheza, tutaangalia mechi zetu. Kila mtu anashinda mechi zake, basi sisi tutashinda mechi zetu na yeye mwache ashinde hizo mechi zake. Na yeye ashinde goli 4, ashinde goli 6, lakini angalie hiyo 4 6 anamfunga nani? Na sisi hilo 1 2 tunamfunga nani? Na sisi mechi zetu sisi tunaangalia tunazozicheza. Je, hao tunaocheza nao? Maana sisi hao tunaocheza nao wengi, yeye utakuta wamevaa nembo GSM, wametangaziwa hela wengine. Kwa hiyo hao hao na mechi zetu sisi ndio zinaonekana ngumu, mechi zake yeye zinaonekana nyepesi. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaangalia yeye mwenyewe hata hizo mechi zake yeye mwenyewe ambazo anazoshinda. Maana zinaonekana kama vile laini, kama nyepesi. Sisi tunashinda mechi zetu kwa tabu kabisa. Lakini sasa hatumwangalii yeye, sisi tunajiangalia sisi wenyewe, lakini tutaangalia kwa mbele mwisho wa picha itakuwaje. Ila sisi tunajiangalia sisi kama sisi, kwa sababu sisi tunatengeneza timu. Sisi hatuchezi kushindana na hatukai eti tumkimbize yeye. Sisi tunacheza, tunaiangalia timu yetu. Na timu yetu tumeiona sasa hivi inacheza vizuri, inafanya inajenga mashambulizi, inaanzia nyuma. Tunaiona timu, yani kutoka, yani timu kwa sababu sasa hivi ina karibu miezi 8 huu. Tumeiona mwanga unaonekana.